Mheshimiwa Lukuvi ameyabainisha hayo leo jijini Dodoma mara baada ya kukabidhi ofisi hiyo kwa waziri wa sasa Dr. Angelina Mabula, ambapo amesema wakati anatoka ofisini ameacha wizara hiyo inaingia kwenye mfumo wa kielektronic, ambapo mchakato kwa nchi nzima hadi mwezi wa 7 2022 utakuwa umekamilika vizuri.
Wananchi wengi sana walikuwa wanadhulumiwa ardhi zao na watu wenye pesa, wenye madaraka, lakini tumejitahidi kupunguza angalau sasa hata malalamiko hayo yamepungua sana. Lakini pia tumeshirikiana kujenga mfumo, tumehama kutoka analogia, sasa tuko kwenye digitali. Mungu ametubariki pamoja, tumeanzisha utaratibu sasa wa kuingia kwenye electronic kutoka analogia. Tumeanzia Dar es Salaam na sasa tuko Dodoma, na Mungu imempendeza na Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, najua kwa nia njema alionayo aliagiza twende nchi nzima mikoa 26, na ndio maana mnajua tunapewa pesa kwa ajili ya kusambaa sasa kwenda nchi nzima kwa hizi fedha ambazo mtaanza kuzitumia mwezi wa saba. Kwa hiyo
Kwa upande wake, waziri wa sasa wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dr. Angelina Mabula ameweka wazi utaratibu wa ukusanyaji kodi wa ardhi utakavyokuwa kulingana na maelekezo ya Rais na wataalamu wa ardhi walivyoelekeza, tofauti na baadhi ya watu wanavyopotosha.
Kulikuwa na ulevi fulani ambao watu wameujenga akilini ya kwamba Mheshimiwa Rais amezuia ukusanyaji wa kodi. Naomba niwaweke wazi, Mheshimiwa Rais hajazuia. Mheshimiwa Rais anataka kuona kila Mtanzania anatimiza wajibu wake. Kwa hiyo kwa maana ya makabidhiano haya ni wazi kwamba na swala la ukusanyaji kodi linakwenda kushika kasi kubwa ile ile ambayo ilikuwepo, ili tuweze kuona makusanyo yanakwenda vizuri. Swala la migogoro, tukishaunganisha mfumo kwenye dijitali, nalo litakuwa limepunguza ile migogoro ambayo ipo.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyariga, EATV.